Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari wa pili.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo.
Aha. Tatu.
Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao, na ni kuwapeleka nje.
Aha. Na kuwapeleka nje. Hii inamaanisha ya kwamba mlango wa kuweza kuleta wokovu kwa wanadamu ni mlango mmoja. Hatuna milango miwili ya kuleta wokovu kwa wanadamu. Mlango wa kuleta wokovu kwa wanadamu ni mlango mmoja. Maandiko inasema ya kwamba yeye aliyepitia mahali penginepo na sio kwa mlango, huyo ni mwivi na ni mwana naye ni mnyang'anyi. Lakini aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo, na bawabu humfungulia huyo mtu mlango. So maandiko inataka kuzungumza kuhusu wokovu, ya kwamba hakuna njia nyingine ya mtu kuweza kupata wokovu isipokuwa kwa njia ya mlango ambao mlango ni Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna njia nyingine ya kupata okolewa isipokuwa njia ya mlango ambaye ni Yesu Kristo.
Yes.
Na hivyo basi siku ya leo topic yetu ni je, uliingia na mlango gani? Uliingia na mlango gani? Ni mlango gani ulioingia kupitia ndio useme mimi nimeokoka? Ni mlango gani unaopaswa kuingia kwao ili uweze kuokolewa? Kwa sababu milango ni mingi, kwa sababu maandiko yanasema yule aliyekuja mbele yangu huyo alikuwa ni mwivi na tena mnyang'anyi. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Wale waliokuwa mbele ni akina nani? Maandiko yanasema wale waliotangulia katika Agano la Kale walikuwa wanaitwa Wayahudi ama sheria iliyopewa Wayahudi. Hii ina maana Yesu anafundisha wanafunzi wake kwa njia ya parable kuweza kuwaelezea vile wanakondoo na mwanamchungaji vile huwa wanaendea, wanakuwa kuna uhusiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi anawaambia ya kwamba mlango yule ambao ni wa kweli ni Yesu Kristo. Dini ni nyingi ambazo zimetangulia. Dini ni nyingi ambazo zimetangulia. Lakini sio kila dini ambayo inakuelekeza mbinguni. Dini ni nyingi ambazo zimetangulia, ila sio dini zote zinazokuelekeza mbinguni. Na pia sio dini, hakuna dini yeyote itakayoelekeza mtu mbinguni.
Amen.
Haijalishi umekuwa mtu wa dini kwa miaka mingapi. Ndio unasikia mtu anasema mimi ni wa dini fulani, mimi huwa ni mtu wa mahali fulani. Hakuna njia nyingine ya kupata wokovu isipokuwa kwa mlango ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna mlango mwingine. Dini sio license ya kukufikisha mbinguni. Yesu ndiye njia ya kukufikisha mbinguni. Kwa sababu unapoingia kwa mlango ambaye ni Yesu Kristo, ndio maana yake akasema mimi ndio njia, ukweli na uzima. Alimaanisha nini? Ya kwamba ndani yake ndio uzima, na kuingia katika kupata uzima ni lazima upitie mlango wa kumwamini yeye Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna wokovu kwa jina lingine. Kitabu cha Warumi kinasema hakuna wokovu kwa jina lingine isipokuwa kwa jina la Yesu. There is no salvation that will come from any other name, but we receive salvation through Jesus Christ.
Yesu akaendelea kuambia mstari wa 4. Endelea.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Mstari wa 5.
Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawaziuji
Wazijui. Hawazijui sauti za wageni.
sauti za Mungu.
Mstari wa 6.
Mithali hiyo Yesu aliwaambia,
Lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Yesu aliongea kuhusu wana na mwenye wana kwa njia ya mithali.
Amen.
Anazungumza kwa wanafunzi wake kuhusu kingdom ya Mungu kwa njia ya mithali, kwa sababu hawangeelewa njia nyingine kumuhusu uungu isipokuwa mithali. So Mungu anatumia mithali kuweza kuwafundisha. Kuna watu ambao wanasema Yesu si Mungu. Nasikia mtu anasema Yesu si Mungu. Mungu gani huyo akasikia njaa? Mungu gani huyo akalala akapata kusinzia? Mungu gani huyo akaenda chooni? Mungu gani huyo akakunywa maji? Watu hawajaelewa uteua wa wokovu. Ndio utasikia wakizungumza mambo kama yale. Ila jioni ya leo nataka ujue ya kwamba Mungu ni Mungu kwa sababu yeye ni mbeba uungu, na yeye ndiye mchungaji na anajua kondoo wake na kondoo wake wanamjua. Maandiko inasema wakati mchungaji anatangulia, kondoo wake humfuata kwa sababu wanamjua, lakini wageni wakija hawajui mle mkondoo, hawajui wale wageni wale kondoo hawajui wale wageni kwa sababu wao ni wageni. Hebu tuangalie Yesu akifafanua kuhusu mithali hii, kitabu cha Yohana 10 mstari wa 7.
Basi Yesu alimwambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Si unaona? Anawaambia ule mlango niliokuwa nazungumzia, mimi ndio huo mlango wa kondoo. Endelea.
Wote walionitangulia
Wote walionitangulia,
ni wevi na wanyang'anyi.
wale waliomtangulia Yesu walikuwa ni akina nani? Ilikuwa ni sheria iliyotangulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa dini iliyotangulia ya Mafarisayo. Ilikuwa ni watu ambao walikuwa wanamtafuta Mungu kwa matendo yao. Ilikuwa ni watu ambao walikuwa wanaamini matendo yao zaidi kuliko matendo ya Yesu. Yanasema wale waliomtangulia ni wevi na wanyang'anyi.
Lakini kondoo hawakusikia.
Umeelewa? So wale waliomtangulia Yesu walikuwa nani? Ilikuwa ni dini. Na hiyo dini ndiyo Yesu alikuja akapambana nayo mpaka ikamsulubisha. So hii dini inasemekana hii dini ilinyang'anya na ikaweza kuwaibia. Siku ya leo ukitangaza kuhusu Yesu anatoa wokovu kwa njia ya imani, dini haikubaliani. Inakwambia ni lazima uweke matendo. Matendo gani? Ni lazima ushike siku ya Sabato. Ni lazima uende siku ya Jumapili kanisani. Ni lazima uweze kutoa sadaka. Ni lazima uweze kufanya hivi na vile, kwa sababu watu wengi walifikiria ya kwamba wokovu unakuja kwa njia ya matendo. Ila Yesu Kristo anasema ya kwamba wale walionitangulia walikuwa ni wezi na tena wanyang'anyi. Halo?
Yes.
Walikuwa ni wezi na tena wanyang'anyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wapendwa, watu wengi wameweka wokovu wao juu ya matendo yao. Kama sijatoa sadaka, Mungu hatanisikia. Kama sitafanya hivi na vile, Mungu hatanisikia. Maandiko inasema hao waliotangulia mbele yangu hao walikuwa ni wezi na tena wanyang'anyi. Wamemnyang'anya Yesu kondoo zake na wanataka kuzivunja kamba na kuziweka kwa shingo. Ushawahi sikia mtu anashika kondoo anaweza kumkanyanga kwa shingo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanataka kumkanyanga shingoni namna hii. Wanasema ya kwamba wao ndio wanaosema. Lakini mimi huwa ninawaambia ya kwamba wajinga ndio waliwao. Haleluya.
Amen.
Wajinga ndio wafanyao nini? Ndio waliwao. Sisi tulipompata Yesu tulipata kujijua na tukapata kujua ya kwamba wokovu haukuji kwa tendo lolote duniani. There is nothing you can do to receive salvation from God except to believe in Him and to receive eternal life through Him.
Amina.
Hakuna njia nyingine ambayo utaweza kupokea wokovu isipokuwa kumwamini Yesu na kupokea baraka ya uzima wa milele na msamaha wa dhambi kupitia kwake Yesu Kristo.
Yes.
Dini ilikuja ikakwambiaje? Ikakwambia kwamba hakuna msamaha wa dhambi mpaka utubu kila siku. Niliwaambia jana hapa kwa kuambia ukilala kabla ulale ni lazima urudie ombi hili. Bwana, unarudia ombi hili unasema ya kwamba kitabu cha Mathayo, Mathayo ngapi? Kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9 inasemaje? Inasema ya kwamba kitabu cha Mathayo 6 inasema mstari wa 7 inasema ombeni maombi, ombeni ombi hili: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Uje.
Kama vile si mnajua hili ombi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dini ilipokuja ikakwambia ya kwamba hapana, hii maombi ni lazima tubadilishe. Hebu tusomee ombi hilo. Kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 7. Sikiza vile dini ilivyosema na vile Biblia inavyosema, ndio ujue ni kwa nini anasema wale waliotangulia ni wanyang'anyi na ni walafi na wevi. Sikiza vile inasema. Mathayo 6 mstari wa 7.
Nanyi mkiwa katika kusali,
Soma mstari wa 9. Mahali ombi linaanza. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje,
ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe.
jina lako litukuzwe.
Yes.
Aha.
Mapenzi yako yatimizwe
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu,
Utupe leo riziki yetu.
utusamehe deni zetu,
Umesikia imesema utusamehe nini?
deni zetu.
Wakati dini ilipokuja ikakwambia utusamehe nini? Dhambi zetu. Dhambi walitoa wapi? Hilo aya haina dhambi. Dhambi ilitoka wapi? Dini. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba wale waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi, waliwanyang'anya mawazo yao. Andiko hili haijasema ya kwamba utusamehe dhambi, imesema utusamehe deni. Kwa nini? Kwa sababu deni ya dhambi ndio iliyokuweko tangu mwanzo, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, na mwanadamu akawa amebaki na deni ya kulipa ambayo ilikuwa ni kufa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yake anasema asamehewe deni. Ila dini ilipokuja ikageuza ile maombi ikakwambia sio deni tena, ni dhambi. Mshahara wa dhambi sio kutubu. Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ingekuwa dhambi mshahara wake ni kutubu, wewe unafikiria watu hawako wanatubu Agano la Kale? Ha? Kitabu cha Warumi, kitabu cha Wagalatia, Waibrania 10. Hebu tuone kama watu walikuwa wanatubu. Haleluya. Ndio ujue kwamba mshahara wa dhambi sio kutubu. Mshahara wa dhambi ilikuwa ni nini? Ni mauti. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba wale waliotangulia walikuwa ni wevi na tena wanyang'anyi. Hao walikuja wakaibia Mungu watoto wake, lakini maandiko yanasema lakini kondoo wake hawakukubali kuibiwa. So jioni ya leo najua ya kwamba wewe haujaibiwa, ila siku ya leo tumekuja kufundisha neno la Mungu ili uweze kujijua. Kitabu cha Waebrania 10 mstari wake ni wa kwanza. Soma. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wamkaribiao. Mstari wa pili, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejingojea tena kuwa na dhambi. Tatu, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. So wale walibaki na kumbukumbu la dhambi kwa sababu kutubu kwao dhambi kwa njia ya kupitia wanyama na kwa njia ya kunena haikuweza kwa wakati wowote kuwaondolea dhambi. Na ndio akasema kama wale wanyama wangekuwa na nguvu ya kuweza kuwaondolea dhambi, basi wale watu basi wangekuwa wameondolewa dhambi, lakini hawakuweza kuondolewa kwa sababu ilikuwa inabaki kumbukumbu. Kile kilikuwa kinabaki kwa hawa watoto ama hawa watu ilikuwa ni kumbukumbu la dhambi, kwa sababu nyama na wanyama na ndege na makondoo na mafahali hawakuweza hata siku moja ama katika sekunde moja kuondoa dhambi. Na unajua wakati huo watu walikuwa kondoo wanaletwa. Njoo hapa kijana. Njoo hapa kijana. Ilikuwa mtu akifanya makosa ama akifanya dhambi, anaenda anatafuta kondoo iliyonona. Huyu ni kijana ila si kondoo, ni mfano tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ukikuja kwa kondoo wako unamwekelea mikono yako miwili. Kitabu cha Mambo ya Lawi 16. Unamwekelea mikono yako miwili. Kitabu cha Walawi 4, 5, 16 inazungumza, unawekelea mikono yako kwa kondoo, unatubu dhambi zako zote kwa mwana-kondoo. Unasema mimi nilikuwa mwizi, mimi nimezini, mimi nimeibia mtu, nimeiba karamu, nimefanya hivi. Zote hizo dhambi zote zinaingia kwa mwana-kondoo. Alafu kutoka pale yule mwanakondoo anaenda anachukuliwa, anaenda anachinjwa, damu yake inapelekwa mahali patakatifu mno ili dhambi zile ziweze kufunikwa. Ila maandiko inasema katika hiyo hakukuwa na ondoleo la dhambi, ila kumbukumbu la dhambi lilibaki. Na ndio maana yake kukawa ni lazima watubu dhambi kila siku na kila mwaka. Ndio maana Yesu akasema wale waliotangulia mimi walikuwa ni wezi na tena wanyang'anyi, wevi. Kwa sababu hao waliimba ile kitu ambayo ni halisi wakabaki na kivuli. Maandiko inasema wale waliotangulia walikuwa na kivuli, ila wakati Yesu alikuja anasema ya kwamba mimi ndiye mlango, mimi ndiye njia, ukweli na uzima. So wale waliomtangulia Yesu walikuwa ni wevi. Hebu tuendelee pale usikie ni nini kilifanyika.
Kitabu cha Waebrania 10 mstari wake ni wa 4. Tuko hapo, hatuendi mbio, tuko hapo hapo, kwa sababu unajua tunapofundisha hivi ni vizuri uelewe wokovu wako ulitoka wapi. Ndio siku ya leo tunapokuambia kwamba uje kwa Yesu, dhambi zako zimeweza kusamehewa, uweze kupokea uzima wa milele, utatuelewa tunasema nini. Hebu sikiza mstari wa 8. Mstari wa 4. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mabuzi kuondoa dhambi. Sikiza mstari wa 8. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo ya sadaka ya kuteketezwa, na hizo dhambi hakuzitaka wala hakupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja nifanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. 10. Katika mapenzi hayo mumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu, na kila kuhani husimama kila mwaka alifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Wao walikuwa ni wanyang'anyi kwa sababu walikuwa dhabihu zao hazikuwa na uwezo wa kuwaondolea dhambi. Hazikuwa na uwezo hata mara moja ya kuweza kuwaondolea dhambi. Na ndivyo anasema hawa waliotangulia ni wezi na wanyang'anyi. Hawa waliotangulia ni wezi na tena wanyang'anyi, kwa sababu waliweka ukuu wa Mungu katika kivuli cha wanyama. Ndio maana anasema ya kwamba alifanya vile kama vile Torati ilivyoamuru. Torati iliamuru ya kwamba mtu akifanya dhambi atafuta mwanakondoo, mtu akifanya dhambi atafuta fahali aweze kuchinjwa, dhambi zake zifunikwe. Hivyo ndivyo Musa aliambia wana wa Israeli. Na kuna watu siku ya leo wanaregesha watu katika Israeli, wanaambia kwamba wakati umeokoka wewe unakuwa mwana Israeli. Wacha nikwambie ndugu yangu, unapookoka wewe si mwana Israeli, wewe unaitwa mwana wa Mungu. Maandiko inasema na wale waliompokea Yesu anawapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Maandiko inasema wakati unapompokea Yesu unakuwa Mwisraeli wa kiroho, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa katika utumwa. Sasa wewe unataka urudishwe katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. So ni vizuri kujielewa na kujijua ya kwamba wewe sio Muisraeli wa kiroho, wewe ni mwana wa Mungu ambaye umezaliwa. Na watu wengi wanaokuambia wewe ni Muisraeli wa kiroho wanakuambia ushike sheria 10, na hizo sheria 10 ambazo wao wenyewe hawawezi kuzishika, wala wale waliopewa zile sheria 10 za Musa hawakuweza kuzishika. Hivyo basi wewe ambaye unaokoka unaondolewa kutoka kwa kongwa la sheria na kuwekwa huru na kuitwa mwana wa Mungu ambaye amepewa mamlaka na uwezo na ukapewa favor. Favor inaitwaje na Kiswahili?
Kibali.
Favor.
Kibali.
Kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepewa uweza, umepewa nguvu na ukapewa kibali kwa kuitwa mwana wa Mungu. Ila watu wengine wanataka kukurudisha kwa Musa, wanakuambia hapana, wewe hauitwi mwana, wewe ni Mwisraeli wa kiroho. Huyo ni mtu ambaye ni mwizi, amekunyang'anya kutoka asili yako ya haki, ambayo wewe ni mwana wa Mungu, na anakuregesha kwa Musa. Maandiko inasema wakati Yesu alipojitoa kama dhabihu ya kweli, anasema ya kwamba alitoa mara moja tu, alijitoa kwa ajili ya dhambi mara moja. 12 anasema lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. So wakati Yesu alipomaliza kufanya kazi ya kumwokoa mwanadamu, akatoa msamaha wa dhambi kwa kila mtu duniani, sio kwa kila Mkristo.
Msamaha wa dhambi haukutolewa kwa Wakristo peke yao. Msamaha wa dhambi ulitolewa kwa kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila kichwa, kila mtu ambaye anayetembea amesamehewa. Ila hauwezi kuishi ukisema umesamehewa. Unaposamehewa kuna kitu unahitaji kufanyika, unahitaji kuamini Yesu aliyekusamehe ili upokee uzima. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kufanya nini? Kumwamini Yesu Kristo upokee uzima. Ndio kusamehewa, umesamehewa. Na ndio nikakwambia jana ya kwamba hakuna mtu ambaye ataenda kwa moto wa milele. Hakuna mtu ataingia katika ziwa la moto wa milele kwa sababu ya dhambi. Hakuna hata mmoja. Na huyo mtu kama ataingia kwenye moto wa milele kwa ajili ya dhambi, basi Yesu alifanya kazi gani msalabani? Kile kitu kinafanya watu waende katika jehanamu si kwa ajili ya dhambi, ni kwa ajili ya kutokumwamini Yesu aliyejitoa kama kafara ya dhambi kwa ajili ya dhambi zenyewe. Maandiko inasema ya kwamba amefanyika kuwa dhambi. Yesu alifanyika kuwa dhambi. Ni kwa njia gani Yesu ameweza kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi? Kwa sadaka yake idumuyo hata milele. Ni kwa njia gani? Kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 20. Kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa pili. Kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 20. Hebu nisikize na unisikize kwa makini mwanangu, kwa sababu mimi niko hapa kukufundisha, nafanya kazi yangu, na niliwaambia jana, siku ya leo, siku ya jana, ya kwamba kuna siku mtu atatafuta mhubiri atamkosa. Leo niko hapa, nitumie vile unavyotaka, niulize maswali na mimi nikujibu. Sikiza kitabu cha Wakorintho wa pili 5:20. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. 21. Yeye asiyejua dhambi wacha nirejelee tena. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu, Yesu alijitoa kama kafara ya dhambi ili aondoe dhambi, ili wewe usiitwe dhambi tena, uitwe mtakatifu wa Mungu. Ndio maana yake anasema sadaka yake aliyoitoa ni sadaka ya milele, sio sadaka ya kelele. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka Yesu aliyoitoa ni sadaka ya milele na sio sadaka ya nini? Ya kelele. Najua sadaka ya kelele ni gani? Sadaka ya kelele ni ile unaoenda unaambiwa ya kwamba hauwezi, kuna you need to redeem your firstborns. Unahitaji kuweza kukomboa firstborn wanaitangwa aje kwa Kiswahili mwanangu? Wazaliwa wa kwanza. Unaambiwa ya kwamba ni lazima ukuje na sadaka nzuri ya kuweza kutolea mtoto wako ili uweze kumuokoa, uweze kumuhifadhi, utoe sadaka nzuri ya redeeming your firstborns. Yaani wewe utoe sadaka ili wazaliwa wako wa kwanza Mungu awalinde. So huyu Mungu wako lazima akulindie watoto kwa ajili ya kutolewa sadaka. Huyu Mungu ni wa ajabu. Huyu Mungu wa kupewa pesa ndio alinde watoto. Huyu si ni wa ajabu sana? Yaani analipwa kulinda watoto. Unatoa sadaka ili Mungu awahifadhi watoto wako. Hao ndio tunaita mikora walioingia. Hao ndio tunasema kwamba walikuja kuharibu Injili, ya kwamba Injili ya Yesu, wanaona damu ya Yesu haiwezi kulinda watoto, sadaka ya mtu ndio inaweza kulinda watoto. Hao ni watu ambao wanapaswa kuchapwa viboko. It is an insult. Ni matusi kwa mwili wa Yesu ya kwamba wewe unasema sadaka yake haiwezi, mpaka wewe mwenyewe utoe yako ya pesa 200,000, 2,000. Alafu saa zile imeisha. Nani alikuambia tunatolea Mungu? Unasikia mtu anasema ya kwamba tunatolea Mungu sadaka. Oh, ulisikia Mungu anataka kuchangiwa? Bwana Yesu asifiwe. Oh, ulisikia Mungu anahitaji mchango? Dini ndio inakuambia tunatolea Mungu sadaka. Hatutoleangi Mungu sadaka, ila sisi ni wana katika ufalme, tunatoa kusupport kazi ya baba yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hatutoi ili Mungu atubariki, tunatoa kwa sababu ametubariki tusupport kazi yake ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wakakuja na njia ya kuwaibia watu. Tolea Mungu sadaka mzuri. Ukitoa 50 hiyo si sadaka mzuri, hiyo ni mbaya. Sababu sadaka mzuri inaanza ya 500, 1000, 10,000, 12,000, 20,000. Hiyo ndio sadaka nzuri ambayo inatoa manukato kwa Mungu. Yaani sadaka ya Yesu aliyoitoa pale haina uwezo. Hii yako yako unaotoa leo ndio ina uwezo. Wewe ni mtu ambaye unahitaji kukalishwa chini, upigwe vibako kama zile Yesu alipigwa, ndio uweze kuingia katika neno la Mungu. Sadaka ya Yesu inadumu hata milele. Maandiko inasema ya kwamba alipotoa sadaka yake aliketi, kwa sababu sadaka yake ilikuwa ishamaliza kazi. Sadaka yake ilikuwa ishamaliza kazi. Sasa kama sadaka yake imemaliza kazi, usiongezee yako. Hii ya Yesu inachukuliwa kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Unapoamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, akaziondoa, ukapata ondoleo la dhambi, wakati huo ndio unaanza kuelewa ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu ambaye hana lawama wala mawaa. Wewe unaitwa mtakatifu wa Mungu. Lakini ukienda kwa hizi vinyumba vinavyoitwa kanisa, kwa sababu hizo si kanisa, hizo ni vinyumba vinaitwa kanisa. Halo? Hizo ni vinyumba vinaitwa kanisa, si kanisa. Kanisa, tulisema kanisa ni wapi? Nitakuja labda kuwafundisha kesho tukimaliza ibada. Kanisa si hizi nyumba tunazoenda, hizo nyumba zinatuzuia sisi tusinyeshewe na tusipigwe na jua. Kama unasema Mungu anaishi hapo kwa hiyo nyumba, na kwa hivyo katikati ya wiki unaweza fanya lolote utakalo, ukienda pale kanisani unajitakasa. Ina maana ukiwa kwako nyumbani wewe ni kafiri na katili, ukifika kule kanisani ndiko unajitakasa. Madhabahu ya Mungu ilitolewa ndani ya nyumba ikawekwa ndani ya mioyo ya wanadamu. Kitabu cha Waebrania 5, Waebrania 3. Acha tusome hiyo kwa sababu nimeguza mahali ambapo kunahitaji clarification. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania 3 mstari wake ni wa 5. Sikiza. Unisikiza vizuri kwa sababu sio mimi ninanena, ni Biblia. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yoyote ya Mungu kama mtumishi wake, ushuhuda wao mambo yanayoonekana baadaye, yatakayoonekana baadaye. 6. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake Kristo ni sisi, kama tukishikamana na kwa ujasiri wetu, maana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Nyumba ya Mungu ni sisi. You are the house of God. Wewe ndio nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu sio ile tunajenga pale, ile tunajenga pale kwa ajili hatutaki tunyeshewe tunapokula neno. Hiyo nyumba sio nyumba ya Mungu. You are the house of God. Wakati unapomwamini Yesu siku ya leo, unageuka, unabadilishwa kutoka kwa hali tete ya wenye dhambi na unafanyika kuwa nyumba ya Mungu. Lakini mikora iliyotangulia Yesu inakwambia nyumba ya Mungu ni ile. Na unajua wanakuambiaje? Wakati wanajenga wanakuambia leta mabati 5. Ukileta mabati 5 unajijengea nyumba yako mbinguni. So ukileta mabati tunapojenga unajijengea nyumba mbinguni, kwa sababu kujenga kwako hapa unapeana mabati mbinguni. Chia ya watu vile wanavyoimbiwa makanisani, na watu wanasema amen, haleluya, haleluya, amen. Mtu amepaki gari yake, ako na kichwa yake mzuri, akitoka hapo ameibiwa 200,000 zimeenda tu hivyo, akiona akisema amen haleluya, kwa kukosa maarifa. Injili ya kweli inakuambia ya kwamba kile Yesu amekutendea ni permanent. Hata kuna mwimbaji aliimba akasema, it is permanent, it is permanent, what the Lord has done for me, it is permanent. Ila Wale waliotangulia wanakuibia, waliiba, wakasema hivi na vile, ila neno la Mungu linasema wewe ambayo sadaka ya Mungu aliyoitoa inadumu hata milele. Ukiamini hivyo wewe umeokoka. Hauhitaji kufanyiwa sarakasi, piga magoti hapa, tukuwekelee miguu na makofi na nani. Hiyo sio kuokoka. Unaweza kuwekelewa magoti, ukawekelewa miguu na mikono na watu 200 na ikawa unabaki vile vile ulivyokuwa, na ama ukawa mess kuliko vile ulivyokuwa. Unaposikia Injili, maandiko yanasema siionei haya Injili, kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. So tunapokuhubiria kuhusu Yesu Kristo ya kwamba yeye ni sadaka ya dhambi, yeye ndiye sadaka ya kutosha, yeye ndiyo sadaka yake inayokuuisha, sadaka yake inakusamehe, sadaka yake inakuokoa, sadaka yake inakuhifadhi, sadaka yake inakuinua. Hivyo ndivyo tunakwambia Injili ya Kristo ilivyo. Sadaka ya Yesu inatosha, hauhitaji kuongezea yako juu. Wacha niwaambie, watu wengi hawatoi kanisani sadaka kwa sababu wanapenda, wanatoa kwa sababu wanaambiwa hiyo sadaka wakikosa kutoa Mungu hata wahifadhi. Hebu jichunguze wewe unanisikiza hata ukiwa nyumbani. Ni nini huwa unafanya utoe mafungu ya 10 kanisani? Unatoa mafungu ya 10 si kwa sababu unataka, uliambiwa haya mafungu ya 10 unapokosa kutoa, nondo na didimo sijui zinaitwa nini zitakula biashara yako. Hautoi kwa kupenda, unatoa kwa sababu kuna vitu unataka Mungu akufanyie, akulindie. Yaani wewe umefanya Mungu ni watchman, unamlipa kila siku ya mwezi, unamlipa ili akulindie biashara, akulindie watoto, akulindie nyumba yako, akuhifadhi. So wewe unampatia mshahara wa fungu la 10 kila mwisho wa mwezi. Ndio Yesu akasema wale waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu damu ya Yesu haihitaji fedha yoyote. Tulisoma jana tukasema ya kwamba kitabu cha Petero wa pili ikatuambia ya kwamba tumenunuliwa kwa damu ya dhamani, damu ya dhamani, sio kwa vitu viharibikavyo kama fedha wala dhahabu. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu ya dhamani. So unapoamini hivi unaokoka. Kuokoka si kuinua miguu juu na kuwekelewa na kuangushwa chini unagaragara. Unajua watu wanafikirianga mchungaji ambaye hagaragarishi watu kanisani hana power. Niambie ni watu wangapi Yesu alikuwa anaguza wanarukaruka na kugaragara kanisani? Nisomee Biblia siku ya leo mahali Yesu aliombea watu wanagaragara. Ukinionyesha moja nitakupa 1000. Mahali Yesu alienda akaombea watu wakapiga dafurao, wana roll chini na wamama wanampelekea leso, wanamfunika, wanafanya nini? Toka, toka. Mahali Yesu alikuwa anafanya sarakazi kama hizo kwa Biblia, ukinionyesha moja nakupa 1000 ukakule nyama. Hizo ni vitu watu wametunga, wamejitungia wenyewe. Injili ya Yesu inasema wakati unapoisikia inakuokoa. Kwanza pepo hata hawezi karibia hapo. Pepo mwenyewe hawezi karibia. Lakini kanisa za kisasa ambazo watu wamejiwekea zinaitwa kanisa. Mimi siziiti kanisa, naziita shrines. Those are shrines. Unajua watu wanafanya nini? Wanaingia pale, mtu anakuja na gari yake anapaki vizuri, ama pikipiki ama baiskeli. Anapaki vizuri, anaingia ndani ya kanisa, anakaa pale, anatoa sadaka, huwa wanaabudu, wanaomba, wanaabudu, wanasifu, wanapigiwa wanatoa mafungu ya 10, wanatoa sadaka za shukrani, wanatoa sadaka za kulinda watoto. Kutoka hapa wanaingia kwa programu ya neno na nyimbo za sifa, wanapigiwa nyimbo za sifa, baadaye wanatoa mafungu ya 10. Kutoka pale sasa mchungaji anaingia. Hiyo ni masaa ya saa 8 saa 7 hivi, kwa sababu kutoka asubuhi huduma imekuwa refu kwa sababu ya mambo mengi kanisani. So kutoka pale sasa pepo anatolewa. Huyu pepo yani pepo alikuwa amekula, amekaa hapo kutoka asubuhi anangojea atolewe saa 8 wakati huduma inakuja kutoka. Yaani huyo alikuwa anahubiri neno gani?
Maandiko yananiambia wakati Filipo alichomoka na akaanza kuhubiri Injili, akalihubiri Injili ya Yesu, akahubiri Injili ya Yesu, wakati waliposikia, walipokuwa wamepagawa na pepo zikawatoka, wale ambao waliokuwa wagonjwa wakapona kwa njia ya Injili. Hakuwaekelea mikono. Hivi ninavyohubiri Injili jioni ya leo, kama wewe ni mgonjwa, unapaswa kuwa ushapokea uponyaji wako, kwa ajili Yesu ana uwezo wa kukuponya. Si lazima nikuwekelee mikono. Lakini watu wanapenda kuwekelewa mikono na kusukumwa na kukimbingilishwa chini. Hiyo ndio katu watu wanapenda. Kama ningekuwa nafanya huduma hiyo hapa, watu wangekuwa wamejaa hapa wanaona sinema. Wengine wanapenda kuja hapa kuona sinema, sio kusikiza, kuona tu sinema. Watu wanapenda sarakasi. Maandiko inasema ya kwamba sabihu ya Yesu ina uwezo, inatosha. Hakuna sabihu nyingine ambayo ina uwezo isipokuwa ya Yesu. Maandiko inasema mstari wa 14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa na Roho Mtakatifu, naye ashuhudiaye, kwa maana baada ya kusema. Mtu wa Mungu, sisi tunatakaswa kwa njia ya Roho wa Mungu. Tumetakaswa kwa njia ya sadaka ya Yesu. Tunatakaswa kwa njia ya Yesu. Sio mbuzi, sio kondoo, sio pesa yako inakuokoa, sio maombi yako inakuokoa, sio kile unachofanya kinakuokoa, si kurauka kanisani kuna kuokoa. Sadaka ya Yesu mwenyewe, hiyo ndio inayokuokoa. Hiyo ndio inayokuokoa mwanangu. Hebu nirudie tena. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. So injili ya Yesu inakuokoa, inakutakasa, inakuosha na inakupatia utakatifu. So watu wote ambao utasikia, hebu ukienda kwa hizi shrines watu wamejiwekea wanasema ni kanisa, hebu sikiza maombi yao. Baba, sisi ni wenye dhambi, sisi tunahitaji. Wao kila siku ya Jumapili wao ni wanatubu dhambi kila Jumapili. Kwa sababu dini iliwaambia katikati ya wiki mnaweza fanya vyovyote mnavyotaka, lakini mkifika kanisani ni mahali patakatifu kwa Mungu. Hapo ni lazima utubu dhambi ili Mungu asikupige na moto ulao. Hapo ni lazima ufanye hivi na vile ili Mungu akukubali. Hivyo ndivyo watu wamewekwa kwa mawazo yao. Their mindset inafikiria Mungu ni kijana mdogo wa kulisha mbuzi. Unamchezea katikati ya wiki, ukifika kanisani unatukuka, unasamehewa madhambi kanisani. Katikati ya wiki wewe ni msengenyaji, wewe ni kahaba, wewe ni unafanya chochote unachotaka. Siku ya Jumapili unavaa nguo mrefu na unavaa ile ya kunyenyekea, yani wanaona kama wewe ndio umefika mbinguni saa hiyo. Hivyo ndivyo watu wamefundishwa na dini. Wokovu unaopokea, it is a lifestyle. Salvation is a lifestyle. Vile ambavyo ungekaa Jumapili, hivyo ndivyo unapaswa kukaa kila siku, sio Jumapili peke yake. Kama kanisani, na ndio unaona dini ilikuambia ya kwamba vitambaa na nguo mrefu. Wamama wana nguo mbili, nguo ya kwenda nayo, mini skirt ya kutembea nayo mahali wanakotaka, wanavaa vile wanavyotaka katikati ya wiki, lakini wana nguo mrefu ya kwenda kanisani, wana nguo mrefu ya kufika pale chini, kwa sababu watu wanafikiria ya kwamba nguo inafika pale chini, huo ni utakatifu. Kwa sababu mwanamke amevaa nguo imefika mpaka pale chini, hiyo ni utakatifu. Mwanangu, kuna watu ambao ni katili, wanavaa nguo mrefu na ni katili kuliko shetani, wakatili kuliko shetani wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tukuje katika kuelewa na kujua ya kwamba wokovu na utakatifu hautokani na matendo yetu, unatokana na Yesu. Ni zawadi tunaopewa. It is a gift that we are given by Jesus Christ. It is a gift that we receive by faith. We receive it. Tunapokea kwa njia ya imani. Kesho usikose kanisani. Tuko hapa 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 tu kisimani hapa, kwa hii kisima iko hapo, kuna kanisa linajengwa hapo. Hata huwa hatuliiti kanisa, tunaliita nyumba ya tunaitanga church shelter. It is a church shelter. We are the church, we go there to that shelter. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tunaenda hapo Ndio inakuwa kanisa. Tukitoka hapo inabaki nyumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tukienda hapo tukikusanyikana Jumapili, tukiondoka tukienda zetu, sio kanisa tena, ni nyumba. Kwa sababu sisi ndio kanisa. Haleluya. Na kila siku tunajua sisi ni watakatifu kila siku. Sio kila siku, sio siku ya Jumapili peke yake. Ukienda kwa hizi zingine utasikia wanatubu dhambi kutoka asubuhi mpaka saa 7, wanahubiriwa dakika 20. Sasa tofauti ya mganga na wewe ni nini? Kama mganga anatubu dhambi zake, wewe ulioko kanisani unatubu dhambi zako. Sasa wewe tofauti yako na mganga ni nini? Si mngekuwa tu waganga mwe mnatubu dhambi kila siku. There is a change when we come to the salvation. Unahamishwa kuwa mkatili, unaondolewa asili ya kale na unapokea asili jipya. Ndio maana kama maandiko inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, sio kiumbe cha kale, kiumbe kipya ambacho hakina historia. Kiumbe kipya ambacho hakina historia. Wapendwa, sitaki niwashokeshe sana kwa neno, ila kesho asubuhi tukutane kanisani. Hapa tutakuwa tunasoma neno katika ushirika. Tunawakaribisha kwa ushirika wetu, njooni tusisome neno, tusome neno, tusome neno, uelewe ujielewe, uelewe ujielewe. Na kutoka hapo.